Ili usipitwe na wa kwanza kupata habari zetu kupitia kwenye chaneli yetu ya News TV, hakikisha kwamba unabonyeza button ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, kisha turn on notification kwa kubonyeza kengele inaonekana hapo pembeni ya neno subscribe. Ukifanya hivyo, basi utakuwa wa kwanza kupata habari zote kupitia hapa hapa kwenye chaneli yetu ya News TV.
Aliyekuwa mpenzi wa zamani wa Diamond Platnumz, namzungumzia Zari the Boss Lady, amezidi kukinikisha kwenye mtandao wa kijamii baada ya kutoa bongo siku kadhaa zilizopita na kuzua utata baada ya kutokwenda nyumbani kwa Diamond Platnumz kule Madale Tegeta hapa mjini Dar es Salaam. Kwa inavyosemekana ni kwamba Zari alitoa usiku wa manane na kushika kwenye hoteli moja kubwa sana pale Posta inayoitwa The Hyatt Regency, na mapema siku iliyofuata akasaini deal na kampuni ya Soft Care Diapers, na baadaye baada ya issue kumalizika, waandishi wa habari basi wakampiga swali kuhusiana na uhusiano wake na Diamond Platnumz. Baada ya kupigwa swali hilo, alisema kwamba hawezi kuzungumzia mambo ya Diamond Platnumz. Ila ambacho kimewashtua watu wengi sana ni baada ya pale Zari kuondoka Tanzania kimya kimya bila hata kumwona ndugu hata mmoja wa Diamond Platnumz, namwangalia mama yake na hata dada zake pia. Na baada ya issue kutokea, mama Diamond Platnumz alionekana kulalamika sana, na katika page yake ya Instagram aliandika na kusema kwamba kiukweli jambo hilo limetumiza sana sisi kama familia, yaani kila mtu ana mtazamo wake, lakini Zari ametitibua sana. Mama Diamond alisema kwamba kama Zari amegombana na Diamond Platnumz ndio awachunie wote. Haikuishia hapo, hata dada yake Diamond Platnumz, namzungumzia Queen Darleen, naye katika page yake ya Instagram alikomenti kitu kuhusiana na swala la Zari na kusema kwamba mi sina cha kusema, lakini watu wajue tu kwamba ninampenda Zari sana tena sana. Alisema Queen Darleen ambaye tangu zamani alijipambanua sana kuwa anamkubali sana Zari. Mimi sina la ziada, nikukumbushe tu usisahau kutupia comment yako hapo chini kwenye comment section, kisha subscribe to our channel News TV. Ulikuwa nami Alex Santo, ukipenda waweza kulinda the Clouds man, na hii hapa ndio News TV.